Ah, Modosi. Oh, unakuwaje?
Ero, kwani umenifuata?
Ah, unajua nimejaribu kukueta pale, anakuambia kuja kuja, simama kidogo, au simami. Sasa ndio nikasema acha nikufuata mpaka.
Ah, sijasikia, siwezi kataa kusimama, sijasikia.
Ah, najua labda mawazo yalikuwa mbali.
Eh. Sasa nimekuacha tu hapo kwa nini kipaki gari, usingeniongelesha hapo.
Yeah, mawazo yalikuwa mbali. Sasa ndio nilijua, lakini sasa siku nataka nizungumze mbele ya watu sana. Sasa nikasema acha kwanza nikuje.
No, sawa.
Na unajua kwa kweli sisi jamii ya Masai tunakuwa na heshima kidogo. Na nikasema unajua wewe ni ndume, mimi mwenyewe na ndume.
Najua. Mm.
Okay, wewe ni mdosi yangu. Lakini nafika mahali nasema wacha kuja tuzungumze kama ndume ngapi?
Kama ndio mbili.
Kama ndume mbili. Tuone kama tunaweza.
Mm.
Unajua wewe na mtu yangu. Kwa sasa ni kwa single. Eh. Na kuna kale kamrembo kanakuwa kule kwa rapist hapo.
Rapist.
Hapo kwa rapist kale kanaandikanga majina.
Rapist. Oh, receptionist. Pale kwangu ofisi.
Yeah, basi. Yeah, ile kana kale kasichana kanaandikanga majina watu wakikuja. Mtu akikuja
Anaitwa hapo ni kwa reception.
Recipes hapo.
Eh, reception.
Yeah, hapo.
Sasa alafu huyo nani receptionist eh?
Sasa kweli kusema tu ukweli, mimi sitaki kwenda mambo ya kuona kuona.
Mm.
Mi kweli nimependwa mtoto. Nimependwa mtoto.
Na hilo nasikia tunaniambia uko single. Si unajua uko na bibi.
Ah, wachana sasa hii tuko Nairobi.
Uko na bibi nyumbani.
Tuko Nairobi na najua hii baridi ya Nairobi my friend, sasa hii kukaa solo kwa nyumba. Unajua nyumbani naendanga baada ya miezi 3.
Okay, so unataka aje? Hebu sema nataka nifanye mm.
Sasa mimi kitu nilikuwa nahitaji tu kutoka kwako ni unidunge namba. Mimi unajua mimi ukishanidunga namba mambo ingine wewe niachie. Mimi nadunga tu namba mwenyewe ndajipanga.
So okay, sawa, ni sawa, ni sawa. Na unajua hawa ni wasichana wa town.
Iya. Iya.
Ah, mtapelekana na sisi tunakudharau.
Haina tatizo, haina tatizo. We nipange ujue. Unajua acha nikwambie ndume ni kujipanga. Ndume ni kujipanga.
Okay, sawa. Basi kesho nitakupatia hiyo namba kesho, sababu leo nimewacha hiyo simu yenye uko na namba yake kwa wapi?
Yeah. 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 Haina maneno, haina maneno, haina maneno mdosi.
Kwa ofisi. Eh, kesho nikipita tu hapo
Yeah,
Masai umefika?
jioni nipatie namba.
ndakukumbusha. Aya,
Eh.
Baba Angel walako.
Mm.
Anakuja first lady.
Eh, niko poa sana. Kwani hutaki kupatia Masai namba ya Cocomelon?
Yeah.
Na so na gada at least natoka jioni.
Ah, haya basi uko aje?
Poa sana.
So na mwezi kudunga Masai peke yake.
Mbona hutaki kupeana? Ah, we sha hapana, huyu ni mzee wangu Masai.
Oh. Yeah.
Sasa
Masai kwani
Yeah.
unajua huwezi peana namba ya mtu tu hivi hivi.
Yeah.
Hakuna, huwezi peana namba ya mtu tu hivi.
Oh, hutaki kupeana namba huyo msichana, si ndio?
Sasa nitapeana mtu namba ya mtu bila consent yake.
Ama uko na mpango na yeye gavana?
Hapana, hapana, hapana.
Wewe sasa na wewe pia
Sasa
Mbona hutaki
huyu analeta tena maneno yake Masai, venye tumeongea kesho unikumbushe nitakupatia hiyo namba.
hapana. Yeah. Yeah. Haina tatizo.
Sawa?
Hiyo ni kitu ndakuanza asubuhi kukuja.
Eh. Nimesahau hiyo namba,
kupeana tu namba?
Yeah.
nimesahau hiyo namba kwa hiyo nini? Kwa hiyo kazi.
Haina maneno. Eh.
Mama hiyo una hii ni this hiyo ni kikao cha wanaume.
Yeah. Yeah.
Lakini hutaki kupeana namba, si ndio?
Na sasa nitapeanaje namba bila consent ya huyo mtu?
Hapa na mama Angel, Mama Angel, Mama Angel, hapana kuwa mkali. Hii ni huu ni mdosi yangu. Nani?
Hebu acha mimi acha nipande nipumzike, ero rudi kazini pale, hao watu wanaweza kutoa hiyo kitu na mlango.
Eh. Sasa haina shida. Haina shida. Nile watu wake ile siku sasa hata hawezi leta mchezo hapo.
Eh, sawa sawa, rudi huko.
Sawa? Yeah. Yaani yeah.
Masai, kuja kuja kuja. Ulikuwa unataka namba ya huyo msichana mwenye ako kwa receptionist.
Kwa kweli unajua mimi na ndume.
Eh.
Yeah, unajua mimi ni ndume na wakati mwingine unajua ndume kukaa peke yake peke yake kwa hii muda si mzuri sana.
Mm.
Na nikasema kwamba sababu huyu governor ni mdosi yangu. Mama, governor ni mdosi yangu.
Ngoja, nyamazia hapo.
Yeah.
Umewaiona mwanaume mwenzako anapatia mwanaume mwingine namba ya mwanamke? Umewaiona?
Ni yenyewe hapo nao kuna idea hapo.
Hawezi, gavana hawezi, anyilikuwa si namba yote. Gavana mimi namjua kutoka kwa utosi mpaka kwa makucha ya mguu. Mimi Mama Angel.
Nenye hata anaweza nipatia hata namba ya mama Kibanda. Unajua?
Gavana hawezi kukupatia namba ya mwanamke.
Yeah. Yeah.
Ukitaka huyo msichana Cocomelon ni mimi. Mimi ndio pass through.
Nenye sasa unajua we ndio sasa we ndio mama wa boma na we ndio huyu msichana mnajua mnapelekanga na yeye mzuri.
Eh. Eh, mimi ndo najua huyo.
Yeah.
Hata kuna siku nimeenda huko kwa ofisi yako kwa msichana. Ni rafiki yangu, tunapendana na huyo msichana.
Sasa sona pange najua sasa.
Sasa ndo wewe ngoja, umependa huyo msichana.
Yeah. Sasa nimempenda nampenda sana. Yeah.
Hebu nisikize roho yako. Umependa yeye? Fanya hivi.
Nasikia natwanga kwa ukweli.
Mimi ndo nakupatia namba ya huyo msichana na sikupatii bure Masai.
Yeah.
Olende shi.
Sasa kwani lazima yani hata namba tu mtu kuomba namba roho safi unataka kuendelea picha namba.
Baba nani?
Yeah.
Baba Angel akijaribu kusikia hii maneno. Na mimi nataka ni protect Baba Angel asisikie hii maneno.
Yeah.
Leta kitu nikutafutie namba ya Cocomelon.
Nitakudunga 200 basi.
200 iwezi.
Nitakudunga 200, kudunga 200.
200 kula shina. 200 hata bundles peke yake haitoshi.
Unajua mambo ni pole pole. Leo nitakudunga 200, nikudunga 200.
Mambo ikienda smart, nikiona sasa mambo imeivana na kudunga tena ingine 200.
Mambo inaivana wapi na umeomba namba ukanyimwa hapo?
200.
Kama si mimi kutokea juu ya stairs nikusaidie.
Lakini hapana, unajua mambo, unajua sisi wote tunaelewana, hatujakuja hapa.
Mambo ingeenda aje bila mimi, Masai? Si ulikuwa umelemewa, si nipatie 1,000.
Unajua pia jaribu kuangalia mfuko kwa upande wako. So unajua ile mshahara mdosi yako anonidunga ni mshahara ndogo.
Hakuna cha mfuko.
Sasa for example,
Hakuna cha mshahara ndogo. 1,000. Masai ulomundumu sasa 1,000.
fanya hivyo basi tusiende pale sana. Wacha nikudunge 500. Alafu mambo ikienda sambamba na kudunga tena 500 ngi.
Hiyo 500 ni lini? Toa, ungekuwa unasema ukitoa Masai, ama ondoka liena.
500.
Toa hiyo 500 saa hizi mimi nitakushughulikia.
Lakini nakuamini kuliko vile naamini mdosi yangu.
Wewe leta, unaleta deposit kwanza. Ukikuja kumalizia 500 ingine na kudunga namba. Mimi ni Mama Angel.
Tena ngapi?
Hii ni 100.
Tena ngapi?
200. Harakisha baba Angel atateremka chini atupate.
Ngoja kwanza tunahesabu mdogo mdogo mdogo. Tena ngapi?
Bado.
Tena?
Masai una waste time. Baba Angel hii ni 300.
Ngoja ngoja tuhesabu. 300, 300. Hiyo ni ngapi?
400.
400. Hiyo ni ngapi?
Mbona unaficha, unakunja kunja? Hii sasa ni 500.
500.
Sasa holendi.
Sasa hiyo namba.
Next time witano unamalizia 500, mimi nakupatia namba.
Yeah.
So unataka tu namba ya huyu mtoto?
Si hata siku ingine. Mimi nakuja kesho. Nakuja kesho unanidunga namba. Basi. Na mimi mambo ingine wewe niachie.
Masai mimi ndio niko.
Lakini hakikisha kwamba, jaribu kuhakikisha kwamba huyo mrembo kweli mconvince, mwambie Masai anampenda sana.
Usijali.
Hata si kumconvince kweli mimi napenda huyo mtoto kusema ukweli.
Sasa unampenda kweli?
Kusema ukweli. Mimi sasa akikubali sema haya, ameingia kwa box ya Masai direct mpaka kwa Narok.
Sasa yafanya hivi.
Eh.
Kuja kesho uniletee 500 mimi nikupatie namba.
Yeah.
Baba Angel atakuja hapa anataka kunywa chai akupate hapa.
Haina shida. Haina.
Harakisha ukaende kazi.
Sawa sawa, haina tatizo.
Sawa?
Kesho nakuja asubuhi mapema, akishaata sana pita pale kwa job.
Si asubuhi. Haya sawa sawa.
Pale kwa job anakuja.
Haya sawa.
Yes, sawa.
Bye. Baba Angel anajifanya hapa yeye ndo mjanja. 50 imekwama wapi? Oh. Hii ni pesa, hii ni Januari. Baba Angel anijui. Kesho 500 namba tu. Huyo Cocomelon hata ananisinya, afadhali Masai amchukue juu gavana alikuwa anaangalia huyo mtoto na macho ingine yenye inipendezi. 500. Hii inaenda kuweka kwa chama yangu. Kimkasiri chai.